Serikali ya Dr. Mwinyi imeweka miundombinu na mazingira mazuri kwa ajili ya walimu ili waweze kutoa huduma ya wanafunzi kwa vizuri zaidi. Na hata kazi iliyobakia sasa kwa watoto wetu ni kusoma, ili lengo na madhumuni kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Leo tuna skuli za ghorofa tulikuwa tunazisikia. Me from what I remember, skuli za ghorofa tulikuwa tunaona Lumumba, Bembela huko, yani huwa ukanda wa huko ndo kuna skuli za ghorofa. Leo skuli za ghorofa ziko mpaka Bambi kijijini kwetu, jimbo la Uzini. Leo skuli za ghorofa ziko Mwera, skuli za ghorofa ziko Donge, ziko kila pahala, Makunduchi, Tumbatu, kote kuna skuli za ghorofa. Kazi kubwa iliyofanywa na Dr. Mwinyi ndani ya nchi hii katika kuinua sekta ya elimu. Manake serikali inafanya initiative kubwa katika kuhakikisha kwamba mambo haya ya elimu na sekta inakuwa, na madarasa yaliyojengwa yako na full facilities. Nataka niwaambie wazee, wanafunzi, walezi, huu ndio wakati wa kufanya jitihada ya kuwapatia watoto wetu elimu, kwa sababu serikali imefanya kazi kubwa katika kuwainua na kusaidia katika sekta ya elimu. Wazee, walezi, walimu, tuwalinde sana watoto hawa. Kazi tuliyopewa ni kazi kubwa. Tuwalinde watoto hawa ili lengo na madhumuni waweze kuja kuwa viongozi bora wazuri wa baadaye. Ndio ile. Sasa hivi kumeingia tabia moja ya kuwalazimisha watoto wa kike waolewe hali ya kuwa bado wanataka kusoma, kwa sababu tu katokea tajiri, mbunge, waziri, nani anataka kumwoa mwanangu, na kashamuahidi akishamuoa enda kuishi naye Dubai, Omani. Future ya mtoto wa kike, future ya mtoto wa kiume unaondosha kabisa malengo yake. Lakini bado iko tabia ya baadhi ya wazee na wazazi kuwaficha na kuwazuia ndani watoto wenye ulemavu, wakiwa wanaamini kwamba hawawezi kusoma. That's why hawawezi kuleta mabadiliko katika jamii. That's why hawawezi kufanya chochote na kutoa mchango katika serikali na nchi. Lakini wakiwa wanaamini kwamba hawawezi kuja kuwa viongozi. Leo mwanangu haoni, leo mwanangu hatembei, leo mwanangu hasemi, leo mwanangu hasikii, nampeleka wapi akafanye nini? Lakini bado iko tabia ya baadhi ya wazee na walezi na wazazi kuwatriti watoto wao negatively, kwa sababu tu kachukua shilingi 200 anamfunga mikono yote afu anamtia mafuta taa. Ukija ukiuliza unaambiwa mtoto wake kamzaa mwenyewe. Wapo wengine wanawachoma mikono, wengine wanawapiga, wengine wanawaua kabisa. Lakini bado kuna utaratibu na utabia mbovu imetokezea na inaendelea kufanyika. Watoto wanabakwa, watoto wanalawitiwa, watoto wanawafanya, wengine wanafika mbali wanawaua kabisa. Serikali zote mbili, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, serikali ya Dr. Mwinyi, kwanza tunalaani vitendo hivyo. Lakini pili, tunatangaza rasmi, yoyote atakayefanya vitendo vya udhalilishaji ama vitendo vya kuwanyanyasa na kuwadhalilisha na kuwapiga na kuwaua, kuwabaka na kuwalawiti watoto, na hata kama si mtoto, hata kama yuko age, lazima tutamchukulia hatua za kisheria, na wala asije akajidanganya kwamba kalifanya saa 8 ya usiku hajulikani. Serikali zote mbili ziko makini dhidi ya uhalifu huu.